Maisha uswazi, wizi wazi wazi, kuchapiana ndo mtindo, hakuna mtu mzima, wote wajiona vijana, yani uswazi utashangaa. Baba na mwana wote mang'aa, mama na mwana sufuria moja kula, wengine wangaika na maisha, uswazi utashangaa. Swazi balaa, uswazi ye, uswazi balaa.
Nikwambia jambo hili sitaacha, hili jambo sitaacha, na nimekuja kwa niaba hiyo hiyo. Sasa leo umepatikana. Hii kitu iko na nini? Imekuwa ngumu design gani? Hebu tena, hebu tena mara pili. Nimepeleka nyingine. Kidogo ana uzito kidogo. Haya. Hey. Usijui uko na nini wewe. Yaani nimejitahidi kwa kila hali na mali, inashindikana mimi kubeba huu mzigo nipotee nao. La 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 la. Hapa kuna namna. Hii sio bure hii. Kuwa mgumu design gani? Sawa tu. Lakini wewe acha ikae.
Unamkumbuka ule mjamaa nikipita naye kule? Ule kijana nilikuwa naye nikitembea naye kwa barabara.
Mgani?
Ule mwenye siku ile nikipita huko.
Ah, yule.
Anataka namba yako kweli kweli, sijui nimpe.
Ah, usimpe.
Mbona we mwenyewe una mtu?
Ngoja kwanza niringeringe.
Uringeringe vitu gani?
Hiyo mwenzangu labda ndio bahati, usikatae.
Bahati gani?
Maisha sasa hivi hivyo, jackpot inaangukia unachukua hiyo hiyo.
Kwa kweli
Mwambie.
Na bado lazima turingeringe.
Eh, unangoja nani mpaka usiringe sana bwana.
Lazima turingeringe.
utasubiri mwana si wako.
Kwanza ni mtu wake, ni mtu wa maana bana,
Utazeeka.
Ah, wacha riski yajua tu Mungu ndo
usimkatae.
Haikujagi mara ngapi?
Ah, haikujagi mara mbili Swaiba.
Hapana, haikuji mara mbili.
Haya, zingine za shari.
Oh, alafu naona.
Mwambie.
Zingine za shari.
Usikimbilie lakini unaangalia kwanza.
Ushoga ni kusaidiana.
Ndiyo, sijakataa lakini nasubiri. Mungu ataleta inshallah.
Na yeye pia sijakataa mtu mbaya.
Chukua mtu mama, ule ana pesa zake bado unataka kuwa maskini.
Eh. Mbona unataka watu panipakamu ntile mchuzi? Mwenzangu, nini tena Swaiba?
Uswazi utashangaa, swazi balaa, uswazi ye, uswazi balaa.
Halo. Bwana mdogo. Una shida gani? Mbona mawazo mengi sana?
Bana, ndoa yangu na kuelekea huko bana inanichanganya bana. Ndio maana nazonga zonga tu na mawazo hapa, nafikiria fikiria hapa mambo mengi. Bado sijapata majibu.
Ndoa yako ina shida gani kijana mdogo?
Vitimbi tu za huyu mke bana.
Na ushakali yeye chini.
Hiyo nayo nimejaribu kukaa naye. Naona bado kunaleta shida. Lakini yeah. Halo. Baba. Ndio. Unaenda nyumbani sasa hivi? Haya sawa, naja. Naja sasa hivi. Sasa mwenyekiti, nafikiri tutazungumza baadaye. Wacha niwahi kwanza nyumbani. Mara moja nikamsikilize baba anasema nini.
Sawa sawa. Kaa chini na mzee wako yule muongee.
Nitakuona. Haya sawa, nitakuona muda mwingine tena.
Haya. Haya.
Haya sawa.
Swaiba. Nakutafutia riziki kumbe ushameza mahindi.
Maneno labda.
Ah, vitu gani? Hizi vitu navijua. Jamani, mia nani?
Swaiba. Tena majanga gani?
Mgeni yako njiani jamani,
Mama
Jamani mtarajiwa.
mgeni yako njiani.
Jamani pole.
Mwanamke unajifanya mzuri kumbe unakula usiku jamani.
Jamani.
Mi hata sijui ninachokizungumzia.
Swaiba.
kwa hali hii.
Mi niko sawa, labda niko na malaria.
Jamani.
Haya si malaria wenzetu, hii dalili hii.
Malaria gani Swaiba?
Sijasikia vizuri saizi siku 2.
Inabidi umeenda hospitali mwenzangu ndio ujue mbivu na mbichi.
Kwa kweli.
Kweli niko sawa.
Inabidi uende hospitali vile Swaiba amekwambia hapa lazima hata kama
Niko na malaria. Niko na malaria.
Ah, Swaiba wangu unanidanganya.
akusindikiza. Enda hospitali utajua.
Ah, Swaiba yushameza mahindi.
Ah ah.
Kwa kweli
Acha kukataa.
Usikatae Swaiba.
Tutaenda kupima lakini niko sawa tu, ni malaria.
nimeshameza mahindi.
Ah, nitakupeleka hospitali.
Si malaria.
Ndakunywa na maji na sina mtu.
Ah, Swaiba. Kesho kesho kutwa hapa itaonekana, sijui utasema nini.
Mimba haijifichi.
Sina mtu, niko single. Si unajua tu tena.
Walio wanaokataa hawa ndo wale yenye giza ikishuka tu tap, maneno mbaya hapa nje.
Haki sina. Wallahi tena sina. Sina.
Si ndio?
Labda kama ni kunywa kwenye maji.
Abu, mwanangu Abu, nimekuita kutoka nyumbani, manake nyinyi hamji mpaka muitwe.
Naam. Naam baba. Ndio.
Na nafikiri unaona ajabu sana nakuitia nyinyi.
Naam.
Kuna jambo la dharura limetokea hapa.
Ndio.
Huyu kaka yako naona atanishinda mimi.
Kwa nini?
Mtoto mjinga, mtoto mshenzi, mtoto hana adabu. Huyu atakuja kukuaibisha kwenye familia huyu.
Na kwani baba huyu mdogo wangu kafanya nini?
Hicho alichokifanya juzi, alikuwa anachizika huyu. Huyu mtoto alipovamiwa na yule kijana yule, anaitwa nani vile yule?
Ndio. Shemeji yangu huyu Saidi.
Huyo huyo Saidi aliyemkaba huko walikokutana huko.
Ndio.
Sasa mimi nataka mwenyewe aeleze hapa mambo yake akayatoa yapi ya kwenda ugangani.
Haya bwana mdogo, sasa utueleze haya mambo umeyatoa wapi? Na ilikuwa vipi? Na nani alikushawishi? Na nani alikushauri hiyo maneno uanze kwenda huko ulikoenda?
Kaka blaza, mimi niliona nani baba achukue hatua, kwa sababu nilimuelezea nini nini mwenyekiti sijui nini, nikaona mwenyekiti ni babake mdogo yule, ni babake mkubwa Saidi. Sasa pia nilivyoona baba achukue hatua. Sasa ikabidi mimi niende kwa mganga Bilichimo. Kwa Bilichimo.
Namsikia huyu, sikia upumbavu wake huyu,
Ndio.
Baba samee tu. Kaka yule kama ni wewe unaweza kuchukua hatua kama ni wewe unaweza kuchukua. Naomba tu mnisamehe kwa sababu mimi nilichukua nani babu Bilichimo alinidanganya akaniambia nipate dawa niende nikamchimbie Saidi. Sasa mimi leo nikachukua nikaenda pale kwenye njia kupita yake panapitaga, nikamchimbia dawa nikajua mimi nitafanya kazi, nikaketi kando. Sasa kidogo hivi nikaona amepita, nikashtuka kidogo, lakini sasa tena vile nilimuonaona kidogo kumwangalia hivi naona kama naanza sionioni vizuri nini, nasikia kichwa inanidunda. Sasa ndio kama nikaanza kuchizika mimi. Lakini naomba mnisamee baba. Mimi leo nachukua hatua, mimi yule alinifanya vibaya. Alinifanza yule baba.
ule upuzi wake huyu, mtoto mpumbavu sana huyu.
Na hicho mimi hata niko nikiangalia kwa sababu gani, kwa nini usipate ushauri kutoka kwa baba?
Mtu unaenda ushauriwa na wazazi wako. Wewe mimi sikuwalea hivyo, mimi ningewalea mngekuwa hivyo.
Na mwisho wa siku unasikia maneno.
Ndio maana ninakwambia mtoto kanishinda mimi.
Tusingekuwa hivyo. Huyu acha dawa yake ataipata tu. Kama atakuwa jeuri namna hii ataipata tu dawa yake.
Kaka blaza sasa baba tu.
Mimi kanishinda huyu, sijui tapeleka wewe.
Kwa sababu huo ni utovu wa nidhamu. Unataka kutuaibisha mtaani hapa.
Nitoka nidhamu.
Wewe unafikiri ingekuwa sisi tulilelewa hivyo, unafikiri tungefikia
Hapana, si hivyo.
Mimi sikuwalea hivyo,
hivi mpaka tulipofikia hapa hivi?
Si hivyo baba.
sikuwalea hivyo mimi.
Kwa nini usipate utaratibu?
Sikuelewa kabisa hiyo. Mtoto gani hutaki ushauri, hutaki nini?
Nisamee jamani. Bwana, naomba msamaha.
Ushaanza kujua waganga mapema hivi.
Kosa si kosa baba, kurudia kosa ndo kosa
Utakuwaje?
Na kwenye familia yetu si mambo ya uganga uganga unatoka wapi?
baba.
Hakuna mtu hata mmoja mambo ya uganga.
Sisi hakuna waganga, sisi mambo ya waganga tunaijua kabisa.
Wewe umeanzia wapi? Na ule baba Saidi wewe unamfahamu wewe?
Wewe baba, nilikuwa nataka ule Saidi.
Unaujua wao, unawajua?
Au sio tambua ushemeji kwa ndugu yangu.
Wale usicheze nao hata dakika moja.
Ushemeji sasa, ushemeji unaanzia wapi tena mpaka kwenye uganga?
Wewe una bahati kubwa sana. Usicheze na wao, wale si mchezo kwa mambo ya uganga haya.
Sasa unajua baba, nilikuwa nataka ule Saidi akomeshwe.
Sasa wewe utakwenda kucheza nao.
Ajifanya mibabe wa mibabe baba.
Sawa, hatujakataa, lakini wewe utachukuaje hatua wewe mwenyewe?
Oh, Mungu hata amewashinda baba, muone hapa mtaa na vuruga hapa
Kama
Hakuna aliyemshinda, ni watu wapitua
kweli. Basi tushikane tumvuruge ule.
wanafuata process.
Wewe ni vile mambo anatufanya fanyia hapo mtaani, anatuhangaisha baba, wale washinde wenyewe wazee. Juzi kaenda kwa wazee pale hujasikia.
Si hawezi tushinda, hawezi tushinda yule.
Bado wavuruga hapo.
Lazima mambo tufuatilie, mambo lazima yafuate
Au utafuatilia vipi ule muizi?
naona unataka kunisikiza, maana najaribu kukanya, hutaki kusikia. Sasa ngoja nikueleze.
Sivyo baba.
Nyamaza hebu. Mbona una simili wewe? Ngoja nikwambie. Sasa tutachukua hatua sisi. Kama unataka kunisikiza, aidha tutakupiga mabakora.
ili asituaibishe. Ili asituaibishe.
Asiponisikiza kabisa, huyu mimi nitamfukuza nyumbani huyu.
Ni kabisa, ili asituaibishe.
Maanake naona ananishinda huyu. Sasa aidha tumpige mabakora, tumvunje vunje miguu mikono.
Huyu dawa yake viboko tu, kwa sababu hawezi tusumbua huyu.
Ikinishinda mimi nitamfukuza kama atakuja kwako ama dunia itamfunza shauri yenu.
Huyu utampiga viboko tu atatanyooka.
Sasa baba tena fikia hapa jamani.
Mimi nishamaliza mambo yangu.
Baba mimi mwana.
Uswazi utashangaa, swazi balaa, uswazi ye, uswazi balaa.
Mama, mimi nimekuja kwako kukushtakia habari ya mjukuu wako. Na babake yuko hapa. Nishamweleza kuhusu kijana, hatakusikia. Baba pia anasupport huyo kijana. Kwa hivyo mimi maana wana vijiji wanalalamika sana. Mashtaka yote nakuja kwangu kwa sababu mimi ni mzee wa kijiji. Sasa mama, pia nimekuja uongee na kijana wako huyu.
Sasa bro, haya ndio mashtaka kuja kuleta hapa kwa mama.
Nyamaza. Mashtaka gani? Mtoto yako mbaya huyu, mjukuu wangu mbaya tena ajabu.
Mama, usisikie mambo ya mzee. Huyu mzee unajua kuna wazee wenzake.
Wazee wenzake
Wazee wa kijiji ndio wanashirikiana, mtoto wampendigi na kazi zake anajifanyia hicho kibarua.
wampendi namna gani? Mtoto wako hawezi kupenda namna gani kama ana heshima yake?
Unajua mama, haya mambo kama haya.
Wachana na hiyo mambo gani?
Na wewe kaka umehitaji kesi hapa kwa mama sasa.
Lazima nilete hiyo kesi hapa nyumbani. Huyu ndo mama yetu.
Vitu vidogo vidogo mpaka vije kwa mama ajue kama mtoto wangu mimi mwizi, amekuibia nini sasa kaka?
Wale wa vijiji wote wanalalamika hapo na wana vijiji wakilalamika.
Hao ni wanafiki, hao ni wanafiki tu.
Wanafiki, mimi ni mzee wa kijiji.
Wanafiki nani?
Hao wazee wa kijiji.
Mimi ni mzee wa kijiji.
Wao wazee wa kijiji lazima.
Lazima ripoti inifikie mimi. Na nikikuletea wewe ripoti, lazima nikueleze kama kijana wetu.
Najua hilo bro, umesikia bwana. Sasa vitu kama hivi
Na kama ni hatua kuchukuliwa, nataka wana vijiji wamuue.
hawezi kumuua kwa sababu mimi najua njia gani natumia. Hawana ujanja wa kumuua Saidi.
Wewe njia gani unatumia wewe?
Hiyo maneno, hiyo vitu sasa mimi naona ni maneno ya upuzi mnaniletea hapa.
Sinakwambia.
Mtoto yako asikii maneno, mtoke kwangu hapo. Sitaki.
Mama sikiliza, kaka, habari kama hizi kuleta hapa kesi kama hizi, kesi kama hiyo unamaliziaga kule kwenye ofisi yako.
Ai, kiboko. Ai, ile wameniweza. Muda yote imekuwa ni kunywa vitu hakuna. Leo watanitambua. Bailis. Ai mama kipepeo, kipepeo, kipepeo. Ai mama, mamake. Kwema,
Kwema.
kuna nini humo ndani?
Hakuna, uliacha hela. Hujaacha hela wala nini. Kilo.
Ingie ndani pumzike, baadaye kidogo utaona maslahi.
Uogi leo?
Taoga kesho,
Unaoga saa hizi hizi nakuwekea maji.
siogi.
Nakutayarishia, lazima uoge leo.
Maisha uswazi, wizi wazi wazi, kuchapiana ndo mtindo, hakuna mtu mzima, wote wajiona vijana, yani uswazi utashangaa. Baba na mwana wote mang'aa, mama na mwana sufuria moja kula, wengine wangaika na maisha. Uswazi utashangaa, swazi balaa, uswazi ye, uswazi balaa.